Kwa jina naitwa Grayson Ferdinand, ni afisa biashara mkuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Leo tuko hapa Morogoro kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ya Watanzania ambao ni wakulima wenye ulemavu wa uziwi, ambayo mafunzo haya yanafanyika mafunzo ya vitendo, lakini pia mafunzo ya darasani kuhusiana na kilimo, lakini na huduma za kifedha ambayo TADB inazitoa.
Mpaka sasa tumeona benki ya TADB na kituo chetu. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu unafahamu miaka yote tumekuwa tukijaribu kusisitiza lakini haijaitokea. Kwa hiyo nchi ambayo inatambua benki ya kilimo, nasema ndio mara ya kwanza kwa hapa Tanzania kutoka uhuru mpaka leo. Haya ndio mafunzo ya kwanza kabisa.
Tumekuwa tukiwafundisha wakulima usimamizi wa fedha, usimamizi wa mikopo, lakini vile vile pamoja na good agricultural practice, kanuni bora za kilimo, ambapo mafunzo yanafanyika Morogoro, ila wakulima wametoka kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kuna waliotoka Mbeya, waliotoka Njombe, waliotoka Singida, waliotoka Mtwara na maeneo mengine.
Dhamira ya TADB ni kuleta mapinduzi ya kilimo ambayo yanasababisha kuondoa umasikini, usalama wa chakula pamoja na ukuaji wa kiuchumi. Kwa hiyo katika dhamira hii, kwa makusudi na kimkakati, TADB imehakikisha kwamba utekelezaji wa dhamira hii unakuwa ni utekelezaji jumuishi ukiwahusisha makundi yote ya wakulima na wafugaji pia ambao wanapatikana nchini.
Kundi hili wana uelewa mpana, wana uwezo wa kuona, wana uwezo wa kuandika, wana uwezo hata kutumia simu cha kiganjani.
Tumeanza kwa kuwajengea uwezo kwenye eneo la uzalishaji na uzalishaji wa mazao ya chakula, lakini vile vile na mazao ya mboga mboga kwa maana ya horticulture. Tumekuwa na wataalam ambao wamewapa mafunzo tofauti kwa upande wa uzalishaji, kama vile namna ya kujua afya ya mmea, umuhimu wa kutumia mbolea, umuhimu wa kujua aina ya dawa kupiga kwenye mimea na vitu vingine.
Yaliyo mengi yamekuwa ni mazuri sana. Mafunzo haya kwa kweli viziwi wamekuwa wakishangaa sana. Mambo ya kulima waliona ni kitu cha kawaida, kumbe ni kitu ambacho lazima ukisomee. Kwa hiyo wamepata mwamko na imekuwa ni mazuri sana, na sisi viziwi tumeanza kufurahi na tunafurahi kuona na tumeona ni rahisi, kwa sababu bila mafunzo hii tungeshindwa kufanya kazi.
Lakini hatujaachia hapo kwa sababu tunaamini watakapopata fedha baada ya kilimo wanahitaji kuwa na usimamizi mzuri wa mapato. Fedha wanazozipata kwenye kilimo au fedha wanazopata kama mkopo kutoka kwenye taasisi mbalimbali.
Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi benki ya kilimo kutusaidia sisi pamoja na afisa Bwana Amani kwa ushirikiano mkubwa sana mpaka sasa. Tunasema asante sana mkurugenzi benki ya TADB pamoja na maafisa wote wametusaidia vizuri sana. Tumekuwa tukiwasiliana kwa njia ya message, lakini wamekuwa wakikubali sana mwitiko wetu.
Kwa hiyo nina ombi kwamba taasisi nyingine za kifedha na taasisi nyinginezo ambazo zinaweza zikatoa elimu na mafunzo kwa makundi maalum nao pia wachukue hatua. TADB tumekuwa wa kwanza kufanya hili jambo na tumeonyesha mwanga, hivyo ningeomba taasisi nyingine waweze kuchukua hatua, waweze kuwafundisha hawa makundi maalum.
Mimi naziambia taasisi za kifedha hizi watufikirie sawa sawa, mfano kama benki ya kilimo walivyofanya. Wakubali wito huu wa kutufadhili sisi ili hizi taasisi zingine za kifedha ziige mfano huu, wajitokeze kusaidia sisi. Unafahamu sisi tuna alama ya lugha yetu ya viziwi kama kawaida, kama nyinyi watu wengine mnaosikia mnazungumza mna alama yetu, sisi tuna lugha yetu. Tunasema benki ya kilimo, tumezoea kilimo kina benki